Kumekuwa na ongezeko la unyanyapaa miongoni mwa watu wanaoishi na magonjwa yasiyoambukizwa, haswa ikizingatiwa kuwa magonjwa haya hayana tiba na ukosefu wa ufahamu katika jamii unatia chumvi kwenye kidonda. Katika siku za hivi majuzi, wakazi wa Msambweni, Kinango, Matunga na Lungalunga wamefanya safari za zaidi ya kilomita 20 ili kutoa hamasisho kuhusu magonjwa haya.
Within Kwale County, na kuna maeneo mengine pia sijafika, na wako wengi na wamefichwa sana, mtu hajakubali mtoto wake kabisa. Kwa hivyo ndio nataka tu niwapatie hope na courage kuwa it's okay not to be okay.
Tulizungumza na Barke Rashid, mama ambaye mtoto wake anaishi na tatizo la mtindio wa ubongo. Anasema mtoto wake ni mmoja tu kati ya watoto 400 waliozaliwa na magonjwa yasiyoambukizwa na yasiyo na tiba, wengi wa watoto wakifichwa nyumbani.
Inasababisha unakuwa mtoto anakosa therapy, anakosa madawa, anakosa hata jua.
Hili lilimpelekea kufungua kikundi cha msaada ambacho anatumai kitahakikisha utoaji wa malezi ya watoto, dawa, tiba na pia ustawi wa akili kwa wazazi wao.
Ile iko najua ni shule ambayo ni ya mental school, na watoto wote wamechanganywa pia pale. Utakuta watoto wote wenye ulemavu wote pale wako kwa ile shule, lakini hakuna rescue center ambao kuna wale ambao hawawezi kwenda shule, nani ambao wanaangalia.
Kwa mujibu wa Profesa Hamadi Boga ambaye ni kiongozi mkaazi wa eneo hilo, ngazi zote mbili za serikali zinatakiwa kuingilia kati kutengeneza maeneo salama kwa watoto hao katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma zinazotakiwa.
Kwa hivyo lazima tuwe na mikakati ya kuhakikisha kwamba wale wenzetu ambao wana changamoto za kiafya ama za kimaumbile ambazo ni nzito, haziwezi kubebwa na mtu mmoja ama famili moja, lazima serikali zetu ziweke taasisi na jamii zetu pia ziweke taasisi ambazo zitahudumia hawa watoto.
Doreen Munene, mfamasia wa Diani, anasema ukosefu wa dawa katika hospitali za serikali umewapelekea wazazi wengi kuwaacha watoto wao kuteseka bila dawa.
Kefla ya 250 mg ni about 3000. Na watoto na mpaka wacombine hizi dawa, mpaka wacombine Kefla, wacombine Levotril, wacombine Epilim. Sasa unapata kuna mtoto mwingine anakunywa dawa zote tatu. Unapata ile bajeti ya ule mama ni 500 kwa siku, ambayo watu wengi au hata mimi mwenyewe 500 kwa siku, mimi ni daktari lakini nitaona ni ngumu kwangu.
Kwa sasa wazazi wenye watoto walio na magonjwa haya wametakiwa kutowaficha na badala yake kuwatunza, kwani si laana kama inavyodhaniwa na jamii.
Tafadhalini jitokezeni mjue ya kwamba that mzigo ulioutoa si wako peke yako. So ni vizuri sana tujue ya kwamba that ni hii kitu ina, yani kukuwa na mtoto ajiwezi si laana.
Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.